Kujua, ambayo Ayubu anasema hivi, mjue sana Bwana Mungu wako ili uwe na amani. Ayubu 22:21. Ile ni endoma, yani ni kiwango cha kwamba unajua hata bila neno. Unajua hata bila neno kwamba hata kama neno alikusoma sijawahi kutana nalo kwenye Biblia, siku ninapokutana nalo unakuta nilikuwa nafanya kama vile neno nilivyokuwa ninasema.
Amen.
That is endoma.
Yes.
Na ninakwambia kama Mungu akakusaidia ukawa unaenda katika hicho kiwango, unajikuta miujiza inaenda yenyewe.
Yes.
Hebu imagine hatuchelewi kanisani, imagine tunasoma wote neno, imagine yani vile vyote ambavyo tunakumbushana kumbushana havipo.
Hallelujah.
Nikisema hivyo unaweza kuanza kujiwaza nafasi yako. Haya, twende hivi. Imagine Mungu alivyokuwa anaenda bustani ya Edeni, angewakuta Adamu na Hawa wajala tunda. Unajua Mungu angeongea nao nini? Hallelujah.
Yes.
That is endoma. Yaani kitu hauambiwi, kitu hausukumwi, lakini ndani yako kinafanya kazi katika jinsi ambayo Mungu anafurahishwa nacho. Daniel, Abednego na Meshaki walisemaje? Wale vijana watatu walisema hivi, hata kama hamfanya, that is endoma.
Yes.
Sio swala la neno tu. Ayubu mpaka anaongelea yale maneno ya kwamba ninajua mtetezi wangu yu hai. Maandiko alikuwa anayafahamu, Mungu alikuwa anamtumainia, lakini zaidi ya maandiko kuna kitu kinaitwa endomao. Kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu anakushuhudia waziwazi kwamba kwa hili kama nakufa na tufe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nyakati usipozitambua unakuwa mtumwa. Nyakati za matumaini huwa zinahitaji kutiana faraja, zinahitaji neno la faraja. Wakati wa matumaini, msiogope, msijali. Amesema vizuri mchungaji wetu kwenye Sunday School, akasema kuna ahadi 8,000 na kuzidi, na wanasema zile ahadi kuu ziko 366, yaani kwamba kila siku ziko ahadi. Sasa ngoja nikufundishe kiutu uzima, ngoja nikufundishe kiendo mao. Sema endo mao, endo mao.
Endoma. Endoma.
Nikufundishe sasa kiutu uzima. Kuna ahadi ziko mule zimeahidiwa, ziliahidiwa kutoka kitabu cha Mwanzo. Mimi siishi kitabu cha Mwanzo. Napoisoma Biblia kiendo mao, nasema zile sio ahadi kwangu, zile kwangu ni maisha.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Sianze kuzichukua kama ahadi tena, naanza kuzichukua kwamba imekuwa kwangu, kwa sababu ahadi sio ahadi mpaka ikawa.
Yes. Yes.
Kama wale waliahidiwa, mimi ninaishi sasa ile ahadi.
Yes.
Haleluya. Waliahidiwa mtapokea Roho Mtakatifu, mimi ninapokea Roho Mtakatifu. Kama ninapokea Roho Mtakatifu, sembuse zile ahadi zingine.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukiwa unasoma kiendo mao shida, hauwezi kuwa unasoma sawa. Ngoja kwanza niwapitishe sehemu wakati naenda kwenye Kumbukumbu la Torati. Ngoja niwachukue tena na mtu mwingine, maana kuna wengine hapa nimeshawaacha ndege, wamekaa wametulia, wanashangaa bodaboda, hawaelewi wanaenda wapi. Mmewahi kusoma Esta? Ngoja niwasomeshe kiendo mao. Si mnafahamu habari za Esta?
Yes.
Mnafahamu habari za Esta?
Yes.
Na mnafahamu jinsi alivyofunga. Na Mungu akafanya nini? Akajibu hakujibu?
Alijibu.
Nataka watu wawe live.
Alijibu.
Akajibu hakujibu?
Alijibu.
Alijibu nini? Maombi ya nani? Ya Esta na Wayahudi. Sema.
Ya Esta na Wayahudi.
Sema mpaka malaika wako wafurahi.
Ya Esta na Wayahudi.
Sema. Alijibu hakujibu?
Alijibu.
Ni vizuri sio vizuri?
Ni vizuri.
Musa alipoomba msaidizi, kwa maana ya kwamba Aaron, Mungu alimpa akumpa?
Alimpa.
Alimpa akumpa?
Alimpa.
Kama mjaelewa na hii, ngoja nimalizie hivi. Wana wa Israeli walipoomba wapewe mfalme ambaye ni Sauli, walipewa kupewa?
Alipewa.
Sasa ngoja niwafungulie ndio mao. Ukienda kwa Esta, Mungu alikuwa anataka hivi, Esta awe na mahusiano mazuri na mume wake ili apitishe kusudi la Mungu. Sio Esta akaharibu mahusiano ili waingie kwenye maombi alafu yeye ajibu. Mpango kamili wa Mungu ulikuwa hivi, Esta akaishi vizuri. Haukuwa mpango kamili wa Mungu kwamba akaharibu ili waingie kwenye kuomba alafu Mungu ndio ajibu. Yona abishe asumbuliwe na meli akaishe maisha ya watu alafu ndio Mungu aende akajibu. That was not endomao.
Yeah.
Endomao kuna kitu cha kujifunza zaidi ya unachokiona. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Kwa mpango wa Mungu kuwapa mfalme, lakini aliwapa. That was not endomao. Na ni shida kama Mungu hajatupa katika jinsi hiyo. Kile ulichopewa na Mungu kinaanza kuwa shida. Wengine tangu waliopewa baraka na Mungu, basi walikuwa wanalala ukunguni, wanalala kwa kuteseka. Bwana akawasaidia. Hey, Mungu na alisema kabisa, Bwana utakaponisaidia mimi nitakuwa mwaminifu kupitiliza, kwa sababu uliowapa kingi watafanya vikubwa kwa ajili yako, tutatenda makuu. Wakati huo anasema hana kitu. Lakini Mungu alipombariki, sio kama Mungu ampendi, sio kama Mungu amtaki. Angalia hiyo mifano niliyokuambia, utaelewa umuhimu wa kubatizwa kwa moto. Huyu mtu sasa Mungu amemsaidia, hajapata 6 kwa 6 sasa, ni 5 kwa 6 tu. Godoro lenyewe la kuchukua pale yuzi. Lakini anauchabanga usingizi mpaka Mungu anasema, hii, mbona umenisahau kirahisi hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu anakosa nini? Anakosa endomao. Sauli anapoenda kupokea, anapokea kwa unyenyekevu, anampenda Mungu na akaanza vizuri miaka 40 ya kwanza. Lakini miaka 40 iliyofuata akaanza kufanya vitu vya ovyo ovyo kwa sababu alikosa endomao. Endomao ni nguvu ya Mungu. Mara nyingi utaona tukiwa tunaomba hapa, nguvu za Mungu zinashuka. Lakini ninasikitika kusema wengi wao wanafikiria zimeshuka kuwaburudisha. Zikishuka nguvu za Mungu pale, Mungu anakuwa anataka wewe uombe, wewe uiruhusu nguvu ya Mungu kutembea katika maisha yako. Kutembea, kwa sababu anajua kwamba maji huwa yanaanzia kwenye chanzo. Sasa anachokifanya, anakuja kwenye chanzo. Ndani ya roho yako unaanza kusikia kitu, unasikia uwepo wa Mungu, na Mungu anataka umruhusu. Wakati ule mwambie Mungu, nenda sasa na mume wangu, nenda sasa na watoto wangu, nenda. Oh, badala yake unaanza kusema, oh, mahali hapa ni pazuri Bwana, panapendeza hapa. Anashangaa kwa sababu pale ndo endo mao imekuja sasa. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kama kuna watu wawili wananisikia waseme amen.
Amen.
Kama kuna mtu mmoja anayeelewa aseme amen.
Amen.
Utaondoka na ishara. Utaondoka na ishara. Utaondoka na ishara. Unaelewa, nimeongelea habari ya Musa na Haruni na nimewaambia kabisa Mungu ndo aliyempa Haruni, lakini hakumpa na Endomao. Alimpa kwa hasira. Kutoka 4:12 inasema wazi, Mungu akajibu kwa hasira. Mungu anaweza akakupa jibu kwa hasira. Yaani kama vile unaona katoto kanasumbua na kaambia hebu chukua basi. Kwa sababu Mungu alikuwa anajibishana naye. Anamwambia mimi ndo nimeumba mbingu na nchi, ninaweza nikafanya kila kitu. Anaweza kawa anaongea na wewe hivi hivi, anakuongelesha unasema lakini mimi sina elimu. Unajua mle kanisani kuna watu wenye elimu. Unajua kuna wakati Mungu mimi nilikuwa namjibu kama hivyo. Nilikuwa nasema hivyo. Kuna vitu ananisemesha Mungu vikubwa, namwambia Mungu mimi sidhani kama ni tajiri kiwango hicho. Akaniambia shut up. Nikaenda nikasoma huo mstari. Kutoka siku hiyo sisemi tena. Kwa nini? Kwa sababu mpaka sasa hizi matajiri wakubwa wenye uwezo wa Kristo walioanzia kanisani wapo, lakini hawafanyi kusudi la Mungu.
Yes.
Kwa hiyo Mungu haimbabaishi hiyo. Na wala hajatuita sisi kuwasema vibaya. Haimbabaishi. Kwa hiyo anapokuita wewe anataka ujue yeye ndo atajirishaye. Anajua kama huna elimu. Alijua kabisa kama huyu Musa hana 1 2 3, na kimsingi sio kama Musa alikuwa hawezi kuongea. Musa alikuwa anaogopa kufa. That is kwa sababu Musa kwa mujibu wa Matendo ya Mitume alikuwa na uwezo na hodari katika kuongea. Wamisri wote walikuwa wanajua Musa akiongea ameongea. Musa alikuwa na uwezo mkubwa wa kuongea, was not a stammerer. Hakuwa sio mtu ambaye yani mbabaishaji. Alikuwa na uwezo mzuri wa kuongea. Alikuwa amejaa elimu ya Kimisri. Na Mungu alivyokuwa anamchukua alikuwa anajua. Lakini akikumbuka kwamba wale jamaa walitaka kumuua. Na mara nyingi endomao inazuiliwa hivyo. Endomao inazuiliwa na uwezo wako. Wengine mmeumizwa, yani kiasi kwamba ulivyoumizwa siku moja. Unajua kuna watu hivi huwaga wanajiamini sana. Sasa siku akija akikosea, haamini hata kama Mungu amemsamehe. Kila akiomba haamini. Kwa nini? Anapungukiwa na endomao. Anapungukiwa na endomao. Kilichomuua Petro ni kukosa nani Yuda ni kukosa endomao. Alichokosea Petro alikosea mara zaidi, yani mara 10 zaidi hata ya Yuda. Alikosea. Tena alimkana mara 3, tena kwa kuambiwa kabisa. Lakini kwa sababu alikuwa na endomao. Endomao haifanyi tu kama unavyotaka, imeruhusiwa na wewe. Hata siku ukikosea, endomao inakurejesha kwa Bwana. Endomao inakurudisha kwenye toba. Wakati mwingine tunakosea, lakini napiga magoti mbele za Mungu. Nasema Bwana nimekosea. Ni endomao.
Yes.
Wenzako wanaona kawaida, wenzako wanashangilia, wenzako Inakurudisha mbele za Mungu.
Yeah.
Mnakumbuka Musa alipiga maji jangwani, maji yakatoka, watu wakanywa, lakini Mungu akasemeje? Amekasirika nayo. Kilichofanya msikie Mungu kama amekasirika naye, endomao. Endomao inakusaidia katika maisha yako binafsi wewe na Mungu. Ubatizo wa kiroho unakusaidia wewe na Mungu. Haufanyi kwa ajili ya wachungaji wa mahali hapa, haufanyi kwa ajili ya mtu mwingine, haufanyi kwa ajili ya watoto wako, lakini unafanya kwa ajili ya wewe na Mungu first. Mungu kwanza, ninamwabudu Mungu kwanza, ninamsifu Mungu kwanza, Mungu kwanza, alafu mengine yanafuata. That is endomao.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Sasa kuna hatari ukiwa na endomao alafu unatembea na mtu ambaye hana endomao au ubatizo wa kiroho.
Amen.
Ni hatari sana. Ni hatari. Sasa jitathmini mwenyewe ninapopita hapa. Maana nataka niondoke hapa. Nataka niondoke hapa kwa sababu Mungu amesema utaondoka na ishara. Mimi nataka niondoke hapa nimalize somo langu. Nataka niondoke hapa nimalize somo langu. Mnamkumbuka Haruni? Unielewe tu vizuri. Haruni hakuwa na endomao, alikuwa anampenda Mungu na kimsingi alikuwa ni kuhani. Yeye na Miriam walikuwa wanamsaidia Musa, sio katika mapenzi ya Mungu kwa maana ya endomao. Sasa utaona kila wakati, na hii ndio ishara ya kwamba mtu naye na naye hana endomao. Kila wakati makusudi ya Mungu yalipokuwa yanataka kusimama, Haruni anaanza kutengeneza, yaani kweli anaanza kutengeneza sanamu. Imagine mwenzie amefunga 40 days. 40 days, 40 concrete days. Visiku vitatu tu mababaika. 40 concrete days amefunga. Ametoka huko yuko weak. Siku 40 yuko mlimani anafunga. Anarudi. Na alipokuwepo Musa, Haruni alikuwa hafanyi hivi. Na ndio ishara ya mtu ambaye hana ubatizo wa Mungu. Ukiwepo hafanyi hivyo. Akitoka akiwa peke yake anafanya vituko vya Haruni vikasome. Yaani vituko vituko vituko, huwezi kuamini kama alikuwa na Mungu Haruni. Haruni amekaa akaanza kuambia wanawake, toeni heleni, toeni heleni, toeni nini, toeni fedha. Yaani Gehazi sio Gehazi, yaani you can't imagine. Hata huruma ile ya kibinadamu, yaani tu kwamba hata kufikiria kwamba mwenzangu yuko kwenye maombi basi. And as simple as that. Alikuwa mwiba kwa Musa kwa sababu hana endomao. Na haukuwa mpango wa Mungu aende naye, lakini alikuwa mwiba. Mara zote anakuwa mwiba katika lile ambalo Mungu amekuitia kwalo. Yaani ikifikia tu lile kusudi la Mungu, anainuka na mwiba, mnaanza upya. Mnaanza upya. Mpendwa, ndio maana mimi huwa siamini maombi unayoomba wewe kwamba lazima tuombe wote. Wengine mnatubu uzinzi, si wazinzi? Sasa mimi natubu nini? No, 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 no. No, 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 it's not fair. It's not fair. Kwa hiyo yeye mwenzie kumtafuta Mungu. Hata arudi basi angebangaiza hata 12, hata masaa 12 basi. Angebangaiza tu basi hata masaa 6 tufanye. Haya basi awe anakula na abudu. Sasa ndo kwanza anaenda kutengeneza sanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is endomao. Ndio ubaya wa kwenda na mtu ambaye ndani yake hana endomao, hana ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema maneno mabaya yanaharibu tabia njema. Hata ungekuwa uko moto kiasi gani, kama rafiki yako ni endomao, itakuwa ukifika anakurudisha nyuma. Unajua kilichotokea kwa Musa? Ametoka siku 40 na ameandikiwa na chanda cha Mungu, lakini alipokutana na Haruni kwa kile alichokifanya, hakujali kama ni Mungu alifanya nini, akakivunja kwa hasira. That is the dangerous of going with people with no endomao. Na hii ndio ishara kubwa ya kwamba mtu naenda naye hana endomao. Anataka afundishwe vitu vidogo vidogo. Roho Mtakatifu Jumapili iliyopita wakati wanahubiri wanawake alinisemesha hili neno. Akanisemesha. Nikawa ninawaza. Hebu imagine siku nakuja kanisani, kila mmoja yuko connected na Mungu. Unajua tutaacha kuhubiri hapa. Tutaacha chochote atakachotuambia, nitakuwa sikia lolote atakaloliambia tendeni. Kwa sababu wote mmekula, wote mna afya. Kabla mjaambiwa mnajua kabisa kinaenda kusemwa kitu fulani. Haleluya! Na ndivyo tulivyoanza zamani. Tulikuwa tunakaa tunawaombea wachungaji, sio wachungaji masuperstar. Tulikuwa tunawaombea wachungaji kwa sababu tunajua kwamba sio kuhusu wao, lakini ni kuhusu mwili wa Kristo.
Haleluya. Mnafunga, mnaomba. Kuna mkutano pale siku ile. Wanawalalamikia sasa hivi wahubiri wa sasa hivi. Wanawalalamikia. Unajua watu wengi wanawalaumu wahubiri wa siku hizi, hawaeleweki, hawana nguvu, hawana hiki, mikutano yao ni kama hivi. No, no. Like a follower, like a preacher. Wewe kama ni mbwa utaongoza mbwa.
Yes.
Wewe kama ni ng'ombe utaongoza ng'ombe. Wewe kama huna endomao utaenda na watu ambao hawana endomao. Ukiwa na watu wenye endomao, moto lao, ambao moto wao unawaka, whether uwepo usiwepo, moto wao unawaka. Wakienda majumbani unawaka, wakienda kazini unawaka, wakienda kila sehemu unawaka, kila wakiendelea karabashata rabayando robosata ripo kasata bayati karabosa, wanaenda wanakuta kila kitu kina amani, wanaanza kumbutua shetani, butua butua bila sababu tu, yani unaamua leo ninataka niende shule ya Mji Mwema, nianze kubutua butua shetani pa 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 bila sababu. Leo nimemisi tu kubutua butua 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 butua. Hai!
Yes.
Hallelujah. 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 Say like a father, like a son.
Like a father, like a son.
Sema kama unamaanisha.
Like a father, like a son.
Sema kama unamaanisha.
Like a father, like a son.
Nguvu hii inaambukizwa.
Yes.
Heri wao wanaoipokea.
Yes.
Nguvu hii inaambukizwa. Heri wao wanaoipokea.
Yes.
Nguvu hii inaambukizwa.
Yes.
Na nguvu hii mimi nilifikiri Mungu ananisemesha kwa ajili yangu, lakini akaniambia hili neno sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wangu. Akaniambia hivyo hivyo, nitaka niachane nalo leo. Akaniambia kwa ajili yangu. Na Bwana akawaambia, Kumbukumbu la Torati hiyo 1:6 tuliyosoma, na Bwana akawaambia mmekaa katika mlima huu vya kutosha. Mlima Horeb ni mlima wa Mungu. Mlima Horeb ni mlima wa Mungu. Hawakuwa katika mlima wa shetani. Hawakukaa katika mazingira mabaya, lakini walikaa katika viwango vya Mungu. Ina maana hapa alikuwa anaongea na watu wa Mungu. Sasa Bwana anasema na wewe, katika mlima uliopo umekaa vya kutosha. Sasa ningefikiri kwa sababu wamekaa mlimani vya kutosha, basi awaambie waende bondeni. Akawaambia waende kwenye mlima zaidi. Ule ulikuwa ni mlima mdogo, waende mlima juu. Kwa sababu Bwana hahitaji ukae katika level hiyo hiyo. Anataka kutoka katika hiyo level uende level ya juu zaidi. Haleluya! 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 Umejihukumu vya kutosha, come on. Nenda juu, futa machozi, simama. Haleluya! Na sio usimame tu, shine.
Yes.
Arise and shine. Shine. Kuna watu wanainuka, kuna watu wanasimama, lakini wanashindwa kusema. Neno la Bwana linasemeje? Sema sasa. Anza kusema sasa. Anza kujisemea sasa. Anza kujitabiria sasa. Anza kujihubiria sasa. Anza kusema nitainuka. Ewe nafsi yangu, kwa nini kuinama? Arise! Umekaa katika mlima Horebu ya kutosha. Chukua mtoto. Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii nguvu inaambukizika. Hii nguvu ni zaidi ya corona. Hii nguvu ni zaidi ya Marburg. Hii nguvu ni zaidi ya magonjwa yote ya kuambukizika. Inaambukizika, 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 come on. Inaambukizika. Na mkiwa nayo au unaowaona hutawaona tena. Hao unaopigana nao hutapigana nao tena. Maana watajua cha kufanya wakikuona. Kwani mtu ukiona moto unafanyeje?
Peace.
Unafanyeje?
Au peace.
Waangalie wadudu, kachome takataka, utaona wadudu wanachofanya. Utaelewa hao wanaoruka usiku ni wadudu tu. Utaelewa hivyo vipepo ni wadudu tu. Ndio maana wale wenzetu wa imani nyingine wanasema na wadudu, kwa sababu wale ni wadudu. Sasa wewe ni moto ulao. Wewe ni moto ulao. Wewe ni moto ulao. Akawaambia mmezunguka katika mlima yatosha. Na maandiko yanasema wazi, Bwana Mungu akasema. Bwana Mungu anaposema na wewe, sio wewe unasema na wewe, ni Bwana Mungu anasema. You better believe, kwa sababu Bwana Mungu akisema neno lake linakuwa.
Yes.
You need endomao. Hallelujah.
Amen.
Endomao inakusaidia mambo makuu mawili. Mambo mawili tu inakusaidia endomao. Kama tafsiri yake ilivyo, inakuongelea endomao, inakupigania sehemu bila ruhusa yako, inapigana vita ambavyo wewe hujui. Mimi sijui kinachoendelea ofisini sasa hivi, lakini believe me, Upako wangu uko kule ofisini, unapigana uko kule ofisini. Sijui kinachoendelea nyumbani, lakini upako uko nyumbani. Sijui kinachoendelea barabarani, lakini upako uko barabarani. That is endomau. That is the power of God. That is going forward and backward. Iko mbele yetu na iko nyuma yetu. Imetuzunguka kila sehemu. Open your eyes. Iko endomau. Nitawabatiza. Yeye ajaye atawabatiza kwa nini? Kwa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nimalize hivi. Endomao inakusaidia kukupigania sehemu ambayo wewe upigane. Lakini jambo la pili nimesema endomao inakusaidia kuzishinda, kuzitambua na kuzishinda nyakati.
Yes.
Nyakati hizi ni nyakati za wajuaji. Nyakati hizi ni za nyakati zinazokutaka ujue. You have to know it by yourself. Ndio maana huwa ninawasisitiza sana hapa kwamba sio unakuja hapa unasomewa neno. Soma mwenyewe. Soma mwenyewe. Umesomewa na wewe soma mwenyewe. Kuna nguvu unaposoma mwenyewe. Kuna endomao inaingia. Haleluya.
Amen.
Dawa wakikumezea wengine haitakuwa dawa mwilini mwako. Wengine mko spiritual bankruptcy kwa sababu tu mnahubiriwa, lakini mngelijua kwamba chakula hiki sio cha kuhubiria watu, lakini ni chakula na wewe ule upate afya. Na ukiwa na afya, kakija hako unakagonga, kakija hako unakagonga, kakija hako unakagonga, kakija hako unakagonga. Haleluya, haleluya! Misuli yako inakuwa imejaa. Ukiwa umebatizwa kwa moto, ukibatizwa kwa maji unalowana. Ukibatizwa kwa roho unakuwa na upole. Ukibatizwa kwa moto unachoma. Ndio maana Mungu hajitambulishi kama roho tu, wala hajitambulishi kama maji tu, lakini anajitambulisha kama moto ulao. Na mara nyingi Mungu anajitambulisha kama moto. Hata alipokuwa akijidhihirisha, anajidhihirisha kama moto. Weka madhabahu, anajidhihirisha kama moto. Kwa sababu moto unajua kitu kimoja, unafanya kinachotakiwa, nacho ni kuchoma. Simama kwa miguu yako.
Yes.
Kama mtanielewa kwa maneno, mtanielewa kwa matendo.
Amen.
It's better this way. Rikarabasata baya. Rokarabasata rabasika.
Yes, Lord.
Hao wanaokuja juu yako wanakuwa wametumwa na wewe umetumwa na Mungu. Wala usijali. Ni swala la kujua tu. Ni swala la kujua tu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ubatizo wa moto ni ubatizo wa kujua. You have to know how to walk. Lazima ujue. Lazima ujue. Na roho ya kujua iko mahali hapa.
Yes.
Na maandiko yanasema mfalme wa Babeli alipotaka vijana, alisema niletee vijana ambao wako sharp minded, watu ambao wako haraka kuelewa, watu ambao akili zao ziko sharp, wakiambiwa kitu wanadaka haraka haraka, sio mpaka mtu mwambie mara 9 mara 10. No, no, not at this season. Lakini ndio maana unapokuja juu yako unaelewa haraka, unatendea kazi kwa haraka, unakosea haraka, unaomba msamaha haraka, unasonga mbele haraka, unarekebisha haraka. Yaani wewe ni haraka haraka tu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hata unapombutua shetani unambutua haraka haraka, yaani kabla hajajipanga, haraka haraka. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Nataka mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Nataka mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Ibada ya leo ni ibada ya uambukizo.
Yes.
Watu wanatakiwa uambukizwe. Sikuja hapa kuwaletea neno, lakini nilikuja kuwabatiza kwa Roho.
Amen.
Lakini nilikuja kuwabatiza kwa moto.
Yes.
Ndio maana moto lazima udhihirike kwako. Moto unafahamiana na mioto.
Yes.
Sogea hapa mbele kidogo, wala sio hapa mbele madhabahuni. Kama uko huko nyuma, sogea hapa mbele kidogo. Nataka moto ulio ndani yako, wa madhabahu yako. Napobatiza kwa moto, unakuwa moto. Ukiwa moto unachoma, ukiwa moto unaunguza. Na maandiko yanasema heri hao walio moto, sio walio vuguvugu. Walio moto, walio moto, walio moto. Watu ambao wakisema leo lazima nijifunze udereva, anaenda kujifunza udereva. Haanzi visingizio singizio, oh sijui nini, la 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 la, sa la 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 la, mae. Moto una visingizio, unachoma Afrika, unachoma California, kwa sababu ni moto, ni moto.
Yes.
Kuheshimu mpaka uanze kutembeza moto. Heshima yako itakaa sehemu yake mpaka uanze kutembeza moto. Wataendelea kukudharau hivyo hivyo. Wataendelea kusema Mungu wako yuko wapi? Wataendelea kusema habari ya wewe mpaka waone moto. Wakiona moto watajua cha kufanya. Wakiona moto watajua cha kufanya. Wakiona moto watajua cha kufanya. Yes. Wakiona moto. Ndio maana akawaongoza usiku kwa wingu la moto. Kwa wingu la moto. Ratiba ziko mbele yako zinakataa kukutii kwa sababu huna moto. Lakini nakwambia moto upo hapa siku ya leo. Moto upo hapa siku ya leo. CV zako hazipokelewi, hazina moto. Come on. Hazina moto. Hazina moto. Sina namna ya kuambia. Mara nyingi watu wamenipokea kwa moto. Yaani kwa moto. Na kama nilivyo moto, moto unakuwa juu yako mara hii. Na kama nilivyo moto, na moto unakuwa juu yako mara hii.
Amen.
Na moto unakuwa juu yako mara hii.
Amen.
Hey. Moto unakuwa juu yako. Nataka moto. Unataka moto?
Yes.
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 Sema nataka moto.
Nataka moto.
Sema nataka moto.
Nataka moto.
Nataka moto.
Nataka moto.
Mungu wangu ni moto lao.
Mungu wangu ni moto.
Mungu wangu ni moto lao.
Mungu wangu ni moto.
Maneno yangu ni moto.
Maneno yangu ni moto.
Mawazo yangu ni moto.
Mawazo yangu ni moto.
Mipango yangu ni moto.
Mipango yangu ni moto.
Kila ninapokwenda ni moto.
Kila ninapokwenda ni moto.
Mimi ni moto.
Mimi ni moto.
Mimi